Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Alhamisi, juma la 10, kipindi cha kawaida cha mwaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya ya 41 hadi ya 46. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 aya ya 20 hadi ya 26. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, utakapotupwa gerezani. Amin nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa mfuatiliaji na msikilizaji wetu, tuweze kutafakari sehemu ya maandiko matakatifu ambayo tumetoka kuyasikiliza hivi punde. Leo tumwombe Mungu atujalie kuweza kuzielewa sheria zake na tuweze kuwa na mtazamo chanya juu ya sheria za Mungu. Leo tuongozwe na ujumbe unaosema sheria za Mungu zitusaidie kuishi vema. Mpendwa msikilizaji, Mwinjili Mathayo anatujulisha jinsi Yesu alivyofafanua na kutafsiri vema sheria za Mungu. Mwanzoni mwa aya ya 20 ya Injili yetu ya leo, Yesu anataja neno haki. Neno haki linaonekana mara 7 katika Injili nzima ya Mathayo. Tukirejea Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 15, sura ya 5 aya ya 6, aya ya 10 na aya ya 20, sura ya 6 aya ya kwanza, aya ya 33 na sura ya 21 aya ya 32. Hivyo vifungu vyote vimetaja neno haki. Kwa kuandikwa mara nyingi hivyo, Mwinjili Mathayo aliona mtazamo wa Wayahudi ulioko juu ya taswira ya Mungu uliokuwa ukienenda kwa haki. Mafarisayo walifundisha kwamba watu watapata haki endapo watafanikiwa kushika na kuzingatia sheria zote atoazo Mungu. Mafundisho hayo yalikuwa ni magumu sana kulingana na idadi ya sheria nyingi zilizopo wakati ule katika jamii ya Kiyahudi. Kila mtu alipaswa azishike kiaminifu sheria zote hizo ambazo zilikuwepo. Hii ndiyo sababu kubwa ambayo ilimfanya Mwinjili Mathayo aweze kuchukua maneno ya Yesu juu ya haki ili kuonyesha kwamba lazima ipite haki ya Mafarisayo waliofundisha. Yesu anatufundisha kuwa haki haitokani na kile ninachokifanya kwa Mungu katika kuishi sheria, bali haki ni kutokana na kile ambacho Mungu ananifanyia na kunikubali kama mwana wake. Wazo jipya ambalo leo Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha ni kwamba yatupasa kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Hapa anamaanisha kwamba tutakuwa wenye haki mbele ya Mungu wakati tunapojaribu kukubali na kusamehe watu ambao wametukosea kama Mungu anavyotukubali na kutusamehe sisi tunapomkosea licha ya kasoro zetu na dhambi zetu kuwa nyingi. Bwana wetu Yesu Kristo pia anatukumbusha kuhusu amri ya 5 inayotukataza kutoa uhai wa mtu mwingine au kuua, ambapo kadiri ya mababu zetu mtu anayeua inampasa hukumu. Yesu leo anatufundisha kuwa ili kuishi vema amri hii, hatupaswi kuishia tu kusema usiue, bali yatupasa kung'oa kabisa vyanzo vyote vinavyopelekea kitendo cha kuua. Kwa mfano, hasira, wivu, chuki na kulipiza kisasi au uonevu au unyanyasaji. Hivyo vyote ni vyanzo vya kutufanya sisi tuweze kuua. Tujiulize mimi na wewe mpendwa msikilizaji, ni mara ngapi tunawaua wenzetu kwa kuwaombea mabaya, au kwa kuwatolea ushahidi wa uongo, au kwa kuwadharau moja kwa moja? Kwa kutambua hayo, yatupasa kumrudia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha. Mpendwa msikilizaji, fundisho lingine tunalolipata katika injili yetu ya leo ni juu ya upatanisho na kutoa sadaka ya kweli. Katika tamaduni za Kiyahudi, Wayahudi wote walipaswa kwenda hekaluni walau mara moja kila mwaka, hasa kipindi kile cha sherehe za mavuno, kwenda kumtolea Mungu sehemu ya mavuno mtu aliyoyapata katika mwaka huo husika. Bwana wetu Yesu Kristo anatumia nadharia hiyo ya kwenda kutoa sadaka hekaluni kutufundisha namna bora ya kumtolea Mungu sala na dua zetu. Yesu anatufundisha kuwa ili sadaka zetu ziweze kumpendeza Mungu na kupokelewa naye, yatupasa kwanza kuweza kujitakasa nafsi zetu, kuondoa vinyongo vilivyomo ndani mwetu, kuondoa visasi na kuondoa kila aina ya dhambi tulizomkosea Mungu na jirani zetu. Ndiyo maana Yesu mwenyewe anatufundisha kwa kusema, kama tunadhani tuna neno na ndugu yetu, ni vema kwanza tuache sadaka zetu tukajipatanisha na ndugu yetu, kisha tukatoe sadaka kwa Mungu. Kujipatanisha na wenzetu kuna maana ya kwamba yatupasa kuwasamehe wenzetu pale wanapotukosea, kama sisi Mungu anavyotusamehe mara zote pindi tunapomkosea. Mpendwa msikilizaji, ni mara ngapi mimi na wewe tunakwenda kupiga magoti mbele ya Mungu kusali, ili hali tuna vinyongo, ili hali mioyo yetu imejaa chuki, ina visasi dhidi ya ndugu zetu? Pia tujiulize, ni mara ngapi tunakwenda kanisani kumpokea Yesu Ekaristi, ili hali mioyo yetu ikiwa inanuka uvundo wa dhambi? Mpendwa msikilizaji, tusipoungama tunajitenga na uwepo wa Mungu ndani mwetu. Tunapotenda dhambi, tunamkimbiza Roho Mtakatifu akae ndani mwetu. Hivyo sala zetu na sadaka zetu haziwezi kupata kibali machoni pa Mwenyezi Mungu. Hivyo leo Yesu anatukumbusha umuhimu wa kukijongea kiti cha huruma yake, tukajitakase ili sala zetu na sadaka zetu ziweze kupokelewa naye. Tunapohitimisha tafakari yetu, tuweze kujiuliza maswali haya mawili. Katika ulimwengu wa leo, wapo watu wengi wanaolia kwa kudai haki zao. Je, mimi na wewe mpendwa msikilizaji, tumechukua wajibu gani kuwasaidia? Au nawe umekuwa kama Wafarisayo wanaowakandamiza watu wengine kwa kushikilia sheria na kanuni kandamizi? Pia tutafakari na kujiuliza, Yesu alikataliwa na waandishi na Wafarisayo kwa kile alichokuwa akihubiri na kukifundisha. Nasi tujiulize leo, tunawezaje kuishi mbele ya watu ambao hawatukubali jinsi tulivyo, kutokana na yale ambayo tunawafundisha ambayo yanaendana na mpango wa Mungu na yale tunayoyafundisha jinsi inavyopaswa kuenenda? Basi tumwombe Mungu aweze kutujalia ujasiri na nguvu ya kuweza kuishi mbele ya watu wote wanaotuchukia. Leo pia, mpendwa msikilizaji, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, padre na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Antoni wa Padua alizaliwa mwaka 1195 huko Lisbon, Ureno. Akiwa na umri wa miaka 15 tu alijiunga na shirika la Mtakatifu Agustino na baadaye aliomba kwa unyenyekevu kwa wakubwa wake kuhamia shirika la Wafransiskani ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa misionari na hasa kufika barani Afrika. Mtakatifu Antoni wa Padua alitambulika kama mtakatifu wa miujiza, kwani kutokana na mahubiri yake wezi na wala rushwa Waliweza kurudisha mali haramu. Wasingiziaji na wachochezi waliweza kutubu na kuomba radhi. Alikuwa na nguvu kubwa sana ya kutetea ukweli katika kanisa, kiasi kwamba wazushi wengi walirejea na kukiri imani. Hivyo Baba Mtakatifu Gregori wa 9 alimuita Mtakatifu Antoni kuwa ni sanduku la agano. Mtakatifu Antoni wa Padua alikufa mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 1231 akiwa na umri wa miaka 36 tu. Mnamo mwaka 1946 Mtakatifu Antoni wa Padua alitangazwa kuwa mwalimu wa kanisa. Hivyo mpendwa msikilizaji, kwa maombezi ya Mtakatifu Antoni wa Padua ambaye tunamkumbuka siku hii ya leo, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kukipenda kiti chake cha huruma, tukajipatanishe naye pindi tunapomkosea. Pia kwa maombezi ya Mtakatifu Antoni wa Padua, tumuombe aweze kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, aweze kutujalia moyo wa kuwasamehe wenzetu, ili pale tunapoenda kusali na kumtolea Mungu sadaka zetu ziweze kupendeza machoni pake. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Anthony Eponda wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana, neno limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.